Nataka niongee na watakatifu wa Mungu kwa sababu vita vingi sana ambavyo tunavipitia, kulia tunakolia ni kwa sababu tumekuwa watu wa kukata tamaa. Na kwa nini tunakata tamaa? Tunakuwa hatuna ujasiri kwenda mbele za Bwana, hatuna cha kumweleza Mungu, hatuna haki, hatuna ujasiri mbele za Mungu. Kule kukosa ujasiri ndio maana mtu unalia wakati wa jaribu lako. Huwezi ukamwambia Mungu wakati wa vita yako. Utamwambia nini? Una nini cha kumwambia? Aliwahi kumwambia Musa alipokuwa anamlilia Mungu wakati amewachukua wana wa Israeli anawapeleka nchi ya ahadi, akamwambia Musa, una nini? Musa akasema nina fimbo mkononi. Akamwambia, kwa hiyo utawavusha wana wa Israeli. Sikiliza vizuri, hata Isaya alipoenda kumwambia mfalme Hezekia kwamba utakufa wala huwezi ukaishi, weka vizuri mpango wako wa kulisisha watu, walisishe watu, kwa sababu hutakuwepo tena, utakufa. Hezekia akawa na jambo la kumkumbusha Mungu. Hezekia katika utawala wake alichokifanya, alizibomoaga madhabahu za miungu na mizimu ambazo watu walikuwa wanaenda kuabudu katika miaka yote ya wafalme wengine. Yeye alikuja akabomoa, Mungu akafurahisha na lile jambo. Na ndipo siku alipoambiwa utakufa kwa sababu ya dhambi uliyoifanya, kwa sababu ya kosa ulilolifanya, hukunitukuza mimi uliposhinda vita. Hezekia akageuza uso wake akamwambia Mungu, ndio nimekukosea, lakini kwa nini nife wakati mimi ndo niliyefanya vizuri kuliko baba zangu katika ufalme? Nimebomoa madhabahu za miungu mingine, nikawaamuru watu wa kuabudu wewe peke yake. Kwa nini huoni huruma kwenye hilo? Kwa nini huoni nastahili kuishi? Akamkumbusha Bwana. Oh, sikiliza nikwambie. Ndipo Mungu akasema, nilisahau, hautakufa, utaendelea kuishi na kuongezea na miaka mingine 15. Nataka nikwambie kuhusu Yesu Kristo, aliyeongea kwa habari za Yesu Kristo kwenda katika nchi ya utumwa Misri kuishi ili kukwepa kifo cha Herode, ni malaika wala sio Mungu. Naomba unisikilize, ni malaika wala sio Mungu. Ukumbuke malaika wanaweza kafanya jambo, sio Mungu amesema, ila ni malaika. Malaika huyu ni mtu wa aina gani? Ni kiumbe gani? Malaika huyu ni yule anayekulinda wewe kwenye maisha yako, ni yule naye ambaye anakupa taarifa hata usingizini. Unaweza ukaota ndoto, kesho ni siku mbaya, usisafiri, kesho kuna biashara haitaenda vizuri, ama kesho kutatokea wageni. Huyo ni malaika anakutaarifu, sio Mungu, ni malaika wako. Lakini malaika ana mamlaka ya kumhamisha Yesu Kristo. Yesu Kristo akabebwa na Yusufu babake, akapelekwa nchi ya utumwa. Kumbuka Yesu Kristo alitabiriwa kwamba aje kutawala na ufalme wake ulikuwa hauna mwisho, ni ufalme wa milele. Lakini kwa nini hakutawala? Ni pale ambapo alienda kuishi kama mtumwa katika nchi ya Misri. Aliporudi hana sifa ya kuwa mfalme tena, akaishia kuwa mchungaji na mwalimu. Na ualimu kawa na vita na walimu wengine na wachungaji wengine na maaskofu wengine. Hivyo nataka nikwambie, angekataa Yusufu, angeingia kwenye maombi Yusufu, asiende Misri, kweli atafute njia nyingine, amuulize Mungu njia ya kukwepa kifo, njia ya kukwepa hukumu ya kifo cha Herode ni nini, amuulize Mungu. Mungu angemwambia njia ni hii hapa. Pale chini ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2, Biblia inasema hivi: ilibidi siku ambazo Herode amekufa, Mungu akalituma neno, akamuita Yusufu, akamwambia mchukue mtoto kwa kinywa cha malaika, mrudishe katika nchi ya ahadi, aendelee na mambo yake, ili litimie neno ambalo linasema kwa kinywa cha nabii Isaya, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Nachotaka kuzungumza ni hiki hapa: usikurupuke kufanya maamuzi kwa sababu nabii amesema, kwa sababu mchungaji amesema, kwa sababu mtu yoyote mwenye roho ya Mungu amesema. Muulize Mungu ili ujue Mungu yeye anasemaje kwa habari ya maisha yako. Ndiyo, huyu aliyesema ni nabii kweli, lakini rudi kumuuliza Mungu kama Hezekia alivyomuuliza Mungu. Mungu anasemaje? Kweli nabii amesema nitakufa, lakini yeye Mungu anasemaje? Kweli mchungaji amesema utafilisika, lakini yeye Mungu anasemaje? Kweli nabii amesema hutaishi, hutakuwa na biashara, hautaolewa, hautaoa, lakini Mungu anasemaje? Nataka kusisitiza, Huyu aliyesema sio Mungu, ni mwanadamu. Mungu anasemaje? Mungu akithibitisha, hakika unastahili kuwa hivyo ulivyo. Mungu akubariki.